Mafuriko yaliyotokea katika mji wa Mariaga nchini Nigeria yamebeba zaidi ya makaburi 1,500 na kusababisha miili ya watu 1,000 kuzikwa upya. Imamu Mkuu wa Mariaga Alhassan Musa aliliambia Shirika la Habari la Uingereza BBC kwamba wiki iliyopita mafuriko yalisomba makaburi 500 yaliyopo karibu na mto. Imamu huyo alisema makaburi hayo hayajawahi kupata uharibifu wa aina hiyo tangu kuanzishwa kwake miaka 5 iliyopita. Wakazi wa eneo hilo wamesema shughuli za uchimbaji wa dhahabu zinazofanyika karibu na makaburi hayo zimechangia eneo hilo kuwa hatarini kwa sababu ardhi inadhoofika. Ripoti inaeleza kuwa Nigeria inakabiliwa na wimbi baya zaidi la mafuriko katika muongo mmoja na kuathiri majimbo 29 kati ya 36 nchini humo. Tangu mwisho wa Julai mwaka huu, zaidi ya watu 300 wamefariki dunia na zaidi ya 100,000 kulazimika kukimbia makazi yao kutokana na mafuriko hayo. Mamlaka ya eneo hilo imesema kuwa mafuriko haya yamesababisha madaraja na mashamba makubwa kuharibika, huku mvua kubwa zikitarajiwa kunyesha hivi karibuni. Mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.